Karibuni waandishi wa habari. Kuna masuala kadhaa Ngome ya Vijana leo tunataka tuyaelezee na kuambia umma na wananchi pamoja na serikali juu ya changamoto mbalimbali ambazo zime au zinaendelea kujitokeza. Tunafahamu kwamba mnamo tarehe 9 ACT Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tulikuwa na kikao cha Ngome ya Vijana tuliyofanyia Zanzibar. Mambo yote tuliyojadili, tulijadili kuhusu tathmini ya uchaguzi wa mwaka 2020 Oktoba, lakini pia kuangalia namna gani sasa tunakwenda 2021 kuelekea 2025. Tunafahamu uchaguzi wa mwaka 2020 ulivyokuwa. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo na ACT Wazalendo kwa ujumla tunaamini kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Kwani wananchi hawakupata fursa ya kuweza kuchagua viongozi wanaotaka, ila ulikuwa ni ubabe ambao ulitamalaki. Na mnaona hatua mbalimbali ziliweza kuchukuliwa. Chama chetu kikafungua kesi, kikatuma malalamiko ICC, lakini pia kule Zanzibar tukaridhia kuingia serikali ya umoja wa kitaifa kwa ridhio la wananchi ili kupambana kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikigubikwa uchaguzi pindi chaguzi zetu zinavyofanyika. Lakini pia mbali na hatua hii, kwa ujumla Tanzania bado tuna jukumu kubwa sana la kuendelea kupigania tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tunafahamu ili kuingia uchaguzi mwingine lazima kuwe na maandalizi. Mimi nasihi na Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasihi kwa kusema kwamba tume huru ya uchaguzi sio jitihada ya chama kimoja. Tume huru ya uchaguzi sio jitihada ya jumuiya ya vijana ACT Wazalendo tu. Tume huru ya uchaguzi mapambano yake yanahitaji jitihada jumuishi, tunaita collective efforts. Vyama vya siasa vya upinzani vyote kwa ujumla bila kujali itikadi, vijana na jumuiya zetu, asasi za kiraia, viongozi wa dini, wananchi kwa ujumla kushikamana na kuwa na kauli thabiti kudai tume huru ya uchaguzi. Lakini kama mwingine atakuwa anasemea chumbani, mwingine anasemea barazani, mwingine anasemea nje, bila kuwa na umoja na mshikamano katika kudai tume huru ya uchaguzi, hatuwezi kupiga hatua yeyote. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, sisi tutaendelea kuunga mkono kundi lolote au chama chochote au watu aina yoyote ambao watakuwa tayari kuunga jitihada za pamoja kudai tume huru ya uchaguzi. Sababu sisi tunaamini sio jambo la chama kimoja kupigania. Lakini mbali na hapo, ACT Wazalendo na Ngome ya Vijana ACT Wazalendo katika mwaka 2020-21 tutaendelea kuwa watetezi wa maslahi ya vijana, tutaendelea kukosoa sera mbovu, sheria mbalimbali ambazo zinazuia maslahi ya vijana ili kufanya vijana kuto kustawi na kupata maslahi yao. Tutaendelea kuikosoa serikali na kuishauri kwa kuiambia public, lakini pia kwa kuiandikia hata kwa barua kuishauri masuala mbalimbali yanayohusu vijana Tanzania. Lakini mbali na hapo, kutakuwa na masuala mengi ambayo tutazungumza. Lakini swala leo ambalo nimewaiteni hapa kulizungumza na serikali ifahamu, wahanga wote wafahamu, wananchi, wazazi, walezi wafahamu, ni swala la makato ya bodi ya mikopo elimu ya juu. Nyie ni mashahidi na tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tumeona waandishi wengine na vyombo vingine vya habari vilikuwa vishaanza kuhoji, wananchi mbalimbali walikuwa tayari wameshaanza kuhoji. Lazima tufahamu kwamba kuna changamoto katika utolewaji wa mikopo, lakini sasa hivi changamoto kubwa ambayo tumeiona inakuja kwa kasi ni kuhusu malipo ya mikopo. Sisi ACT Wazalendo, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, tunakiri kabisa kwamba bodi ya mikopo inafanya kazi nzuri, inasaidia vijana au wanafunzi ambao hawana uwezo kumaliza elimu ya juu. Lakini kuna changamoto ambazo changamoto hizi sasa hivi zinahitaji utatuzi wa hali ya juu.
Kwa sababu ni changamoto ambazo zinaumiza wahanga, zinaumiza wadaiwa, zinaumiza watu ambao wanadaiwa na bodi ya mikopo. Kwa ufupi nitapita kuelezea ili jamii ijue, ili wazazi wajue, ili serikali ijue, ili wanafunzi wajue kwamba kunahitajika suluhu ya uhakika katika changamoto ya malipo na makato kwa bodi ya mikopo. Mnufaika aliyokopeshwa na bodi ya mikopo katika hatua za kulipa fedha yake, kwa sababu bodi ya mikopo ukiwa chuoni inakupa mkopo, ada, malazi, book and stationery, fedha ya research. Fedha hii unakuja kuilipa pindi utakapomaliza chuo baada ya miaka miwili unaanza kulipa fedha yao. Lakini katika malipo haya kuna changamoto kubwa sana, kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakipigia kelele, lakini serikali imeziba masikio, bodi ya mikopo inaziba masikio. Sasa leo hii tunataka tuanzishe ukurasa mpya, ukurasa wa kupambania changamoto hizi zipate ufumbuzi. Changamoto ya kwanza, mtu anayedaiwa na bodi ya mikopo pale ambapo anatakiwa kulipa deni lake anakumbana na changamoto kuu kama nne hivi, mimi nitazitaja. Changamoto hizi zinamfanya yeye kuto kulipa deni lake kwa uhakika. Changamoto hizi zinawafanya hata wale ambao wanadaiwa kujificha wasilipe fedha hizi. Changamoto hizi zinawafanya wadaiwa kuwa na deni la milele. Changamoto hizi zinawafanya wadaiwa kuwa na makato makubwa, hivyo kuto kupata stahiki ya malipo au mshahara unaostahili kutokana na makato. Moja, mdaiwa anayedaiwa na bodi ya mikopo anakatwa makato ya 15%. Yaani mtu ambaye anadaiwa na bodi ya mikopo, yule mtu ambaye ameajiriwa, bodi ya mikopo na serikali mwaka 2016 walibadilisha sheria. Sheria hii iliongeza makato kutoka 8% ya mshahara wa makato yale yanakatwa katika mshahara, makato yanakatwa katika mshahara wa mdaiwa, kama ni kwa mwezi yanakatwa asilimia, yalikuwa yanakatwa 8%. Bodi ya mikopo ikaona iongeze kutoka 8% kuja mpaka 15%. Kwa hiyo kitendo hiki kinawafanya wadaiwa kukatwa makato makubwa sana mpaka ule mshahara wake wa mwezi kutokuwa na maana yoyote katika mahitaji yake kama binadamu na familia na maisha ya kila siku. Lakini Ngome Vijana ACT Wazalendo, sisi tunasema kwanza, makato haya ambayo yaliongezewa na bodi ya mikopo baada ya kubadilishwa sheria kutoka 8% kuja 15%, makato haya yanakeuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 23 kipengele cha kwanza. Kwa sababu ibara hii inasema inahitaji mtu kupata ujira kulingana na kazi yake anayoifanya. Yaani kazi yako unayoifanya, kila kipato unachokipata baada ya mwisho wa mwezi kilingane na kazi yako. Lakini makato haya ya bodi ya mikopo yanafanya mtu kupokea fedha au kupokea kipato chake kidogo sana. Kwa hiyo kipato anachokipokea baada ya mwisho wa mwezi, baada ya makato ya 15%, kinakuwa ni kipato kidogo ambacho hakikidhi mahitaji yake. Hiyo ni changamoto ambayo wadaiwa na waajiriwa na vijana ambao wamehitimu ambao wanakatwa na bodi ya mikopo wanakumbana na changamoto hiyo. Lakini Ngome Vijana ACT Wazalendo tunasema hivi, makato haya 15% ambayo yalitokana na mabadiliko ya sheria hii ambayo iliweza kurekebishwa sheria ya bodi ya mikopo mwaka 2016, makato haya yanakeuka mkataba wa msingi kati ya mdaiwa na bodi ya mikopo. Kwa sababu mimi Kwa sababu bodi ya mikopo na sisi ni kama vile mtu na mteja wake. Bodi amenikopesha, mimi ni mteja ninatakiwa kulipa. Ni sawa na mtu na benki. Unavyokwenda kukopa benki kuna masharti yake, ambao kabla ya kupewa fedha hizo za mkopo kuna masharti ambayo unakubaliana nayo, unasema mimi huu mkopo ninachukua. Kwa hiyo bodi ya mikopo kila mwaka inaingia mkataba wa msingi na wanafunzi, ambao mkataba huo ndio unamfanya mwanafunzi kudaiwa atakapomaliza masomo yake. Mkataba huu ndio unaifanya bodi ya mikopo kumlipa mwanafunzi huyu kwa muda wote ambao anakuwa chuoni. Lakini sheria hii ya marekebisho ya bodi ya mikopo ya mwaka 2016 yamekuja kukeuka tunachoitwa student loan agreement ambayo aliifanya na bodi ya mikopo pindi anaomba mkopo. Na pindi unapoomba mkopo mwanafunzi anasoma hii guideline. Akisoma hii guideline mwanafunzi ana apply kuomba mkopo. Ule ni mkataba kati ya mwanafunzi na bodi ya mikopo. Kwa mkataba huu haupaswi kuvunjwa. Lakini bodi ya mikopo wamevunja mkataba huu kwa marekebisho ya sheria, sheria ambayo iliundwa mwaka 2016 imekuja kuvunja makubaliano au student loan agreement ya wanafunzi waliopita, kwa sababu kuna watu waliomba bodi ya mikopo ikiwa 8%. Kuna mtu anaweza akasema mimi 8% hii kwa mwezi ninaweza kuimudu kuilipa, anakubali, anaomba mkopo. Unapokuja kubadilisha sheria ambayo inakuja kwenda kuvunja mkataba kati ya mdaiwa na bodi ya mikopo, ni jambo ambalo linapaswa kupingwa. Na ndiyo maana hii kesi iliwahi kufunguliwa na jaji mahakama kuu kipindi kile, wakili Mtobesya walipelekwa kwa namna nyingine, lakini jaji akawaambia, kwa sababu jaji aliweza kuiondosha hii kesi kwa sababu ilifunguliwa kwa namna nyingine. Jaji akashauri akasema hili jambo la kimkataba kati ya mdaiwa na bodi ya mikopo. Kwa hiyo mnaweza mkaenda huko mkairudisha hii kesi kama jambo la kimkataba, tunasema the breach of agreement. Kwa hiyo Ngome ya Vijana ACT Wazalendo katika kipengele cha 15% kutokana na mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya mwaka 2016 tumeazimia kufungua kesi tena dhidi ya sheria hii. Kwa hiyo tutashirikiana na wanaharakati na azaki mbalimbali na wahanga mbalimbali kufungua kesi upya kupinga makato ya 15% kwa mwezi. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, mtu ambaye analipa deni la bodi ya mikopo anakutana na kitu kimoja kinaitwa value retention fee. Value retention fee, ukiuliza bodi ya mikopo wanakwambia ni tozo ya ongezeko ya thamani. Yaani kwamba mimi nikikukopesha wewe milioni 1 mwaka 2015 si sawa na milioni 1 ya mwaka 2020. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko ya 6% katika mabaki ya mkopo wako, tunaita the outstanding loan balance. Sio principal loan, ni outstanding loan balance, ndiyo 6% inatoka pale. Kwa kuamini kwamba kila mwaka ongezeko hili la 6% litakuwepo. Kwa hiyo kila mwaka unavyoingia kunakuwa na ongezeko la 16% katika mkopo unaodaiwa. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasema huu ni wizi, hii ni dhulma, kwa sababu unavyosema ongezeko la thamani ya fedha kwamba la milioni 1 ya mwaka 2015 si sawa na milioni 1 ya mwaka 2020, alafu kila mwaka unataka kuongeza 6% kwamba ndiyo ongezeko ya thamani ya fedha, ni uongo na ni udhulma na ni wizi, kwa sababu haijawahi kutokea fedha yetu kuporomoka thamani kwa 6% kwa mwaka. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Kenya, value retention fee ya Kenya ni chini ya 4% tu, na nchi zingine wana mpaka 3%. Sisi tunapigwa 6%. Mimi jana niliomba loan statement yangu kutoka bodi ya mikopo. Niliwaambia nataka kuona deni langu.
ili nijue mnanipiga na mimi au ndo vipi. Wakanipa ili hapa. Mkopo wangu ninaodaiwa mimi, principal loan, ni 10,639,500. Mimi natakiwa nilipe hiyo fedha. Mimi milioni 10. Lakini nimeangalia value retention fee tangu nimeanza kudaiwa na bodi ya mikopo. Value retention fee, yani ambayo nasema ongezeko la thamani ya fedha, ni 1,118,932. Milioni. Mimi sijaanza kulipa bodi ya mikopo, nishapigwa milioni. Kwa hiyo deni langu limetoka kwenye milioni 10, sasa hivi deni langu ambao ni kama vile the outstanding loan balance ni milioni 11 na laki saba na milioni 11,758,000. Hii ndio ambayo inaumiza wananchi, ndio ambayo inaumiza wadaiwa, kwa sababu kinachotokea ni kwamba kila mwaka unapomaliza deni linachukuliwa lile deni lako linazidishwa kwa asilimia 6. Kwa hiyo deni lako badala ya kupungua linazidi. Mwaka mwingine unaenda tena hivyo hivyo, ukilipa wanachukua ule mwaka mzima, wanachukua wanazidisha kwa hiyo asilimia 6, deni lako linazidi. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na deni la bodi ya mikopo maisha yao. Kwa hiyo mimi hii milioni 11 sasa hivi mkija kuniambia 2022 nitakuwa na milioni karibuni 22, 23, milioni 12, 13. Na kama nisipolipa linapanda tu, linapanda. Kwa hiyo serikali, kuna jambo liko hapa. Wanaodaiwa wanalipa kiwango kikubwa zaidi kuliko kiwango ambacho anadaiwa. Kwa sababu ongezeko thamani ya fedha haiwezi kuwa asilimia 6 kwa mwaka. Ni wizi. Kwa nini nchi zingine kuna asilimia 4, wengine 3, wengine 2? Why sisi 6? Kwa hili jambo halipigwi kelele. Sisi ACT Wazalendo, ngome ya vijana ACT Wazalendo, kwa kushirikiana na watu wengine, tunaomba kuanza kulipigia kelele jambo hili na kuitaka serikali iweze kuchukua hatua madhubuti juu ya jambo hili. Lakini kuna usiri mkubwa namna ya asili hii tozo ya ongezeko la thamani inavyokokotolewa. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anadaiwa milioni 10 kama mimi, lakini ukiangalia hii tozo ya ongezeko la thamani aliyopigwa yeye na mimi ni tofauti. Ni tofauti. Hapa kuna shida. Kwa hiyo tunahitaji mjadala wa wazi, bodi ya mikopo, serikali na wahanga ambao ni sisi na wadaiwa, kujua namna gani hii tozo inaweza kupunguzwa na namna gani hii tozo inachanganuliwa. Tozo hii kuachwa ni kuendelea kuwaumiza wahanga na wadaiwa. Na ndio maana mtu akiangalia balance yake akikuta milioni alikuwa milioni 10, kuna mtu alikuwa milioni 10 miaka mitatu iliyopita, sasa hivi anaangalia anaambia imepanda kwenda milioni karibu 14. Kwa hiyo mtu anaweza akaogopa kulipa hata deni yenyewe kwa sababu ya mambo madogo madogo kama haya. Mtu anakuwa hayupo comfortable kulipa hili deni. Lakini kama laiti tungekuwa na sheria nzuri inayotoa nafasi ya watu kulipa deni hili bila changamoto za namna hii, watu wangekuwa wanalipa. Kwa hiyo jambo hili tumepanga ngome ya vijana kupambana nayo. Hatutaki tozo hii ya ongezeko la thamani kwa asilimia 6, ni kubwa, hatutaki. Lakini pia mtu anayelipa mkopo au deni bodi ya mikopo anakutana na jambo lingine linaitwa tozo ya shughuli za kiutawala, loan administration fee. Ukiulizwa hiyo tozo loan administration fee ni ya nini, bodi ya mikopo anakuambia hii loans administration fee inakatwa mara moja tu kwa mdaiwa na inakatwa kwa sababu ya shughuli za bodi ya mikopo, inakatwa asilimia 1 kwa mdaiwa ni kwa sababu ya shughuli za bodi ya mikopo na kuendesha shughuli mbalimbali katika usimamizi na utoaji wa mikopo. What?
Bodi ina bajeti kutoka serikali kuu. Bodi ya mikopo ni executive agency, ipo chini ya Wizara ya Elimu. Bodi ya mikopo, Wizara ya Elimu ni serikali. Kwa nini mimi mdaiwa natakiwa nilipe deni lako ulionikopesha, still unanipiga sijui tozo, still unanikata makato makubwa, bado still unanipiga tena loan administration fee, unanitoza tena, eti nikutoze uchukue hela yangu ya kukuhudumia wewe? Bodi ambao unatoa huduma kwa wananchi, unatoa huduma kwa wanafunzi, mimi unikata tena fedha ya kuhudumia wewe. Kwa hujaridhika kodi, yani fedha ninayodaiwa mimi unataka tena kukata tena ili ujihudumie wewe. Sisi tunasema huu ni dhulma. Serikali ina wajibu ya kutoa fedha zote za kiutendaji na kiutawala kwa bodi ya mikopo. Na bodi ya mikopo inapaswa itoe huduma kwa wanafunzi na kwa wadaiwa, lakini sio wadaiwa na wanafunzi kukatwa eti kwa sababu ya shughuli za bodi. Hapana. Ngome ya Vijana tunapinga swala hili na tutaendelea kupinga. Hii ni dhuluma, huu ni wizi. Lakini mtu anayedaiwa na bodi ya mikopo anakumbana na changamoto nyingine ya adhabu au penalty ya 10%. Yaani kila mwaka mtu anayedaiwa na bodi ya mikopo, sababu bodi ya mikopo unatakiwa kuanza kulipa fedha ambayo unadaiwa na bodi baada ya miezi 24. Miezi 24 ambayo ni sawa na miaka miwili. Ukichelewa unapigwa penalty ya 10%. Sasa sisi ukiwauliza bodi anasema hii penalty ni kwa sababu tu ya kuwahimiza watu kuja kulipa deni. Si kweli. Si kweli. Lazima kuwe na njia zingine za kuhimiza watu kulipa deni, lakini sio penalty. Penalty hii ni bodi kujipatia fedha kwa sababu moja, kuna changamoto ya ajira, tunaelewa. Kwa hiyo kutengeneza hii penalty ili wanafunzi au wadaiwa wajitokeza kuja kulipa ni swala ambalo si la kweli, na ni bodi na serikali kujipatia fedha, kwa sababu serikali na bodi inaelewa tu hali halisi ambayo ipo. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunaishauri bodi, ushauri mzuri sana, kwamba namna gani wanaweza wakatumia njia ya kushawishi hawa wadaiwa kulipa fedha. Njia ya kwanza, lazima tuelewe watu ambao hawalipi au wanachelewa kulipa deni la bodi, wengi ni kwa sababu ndiyo hivyo hawana ajira kama nilivyozungumza, lakini kuna wengine hawalipi kwa sababu ya hofu ya makato ya 15%. Yaani mtu akienda kuangalia kwamba mwisho wa mwezi atakuwa anakatwa 15%, mwingine anajificha, mwingine hajitambulishi, mwingine anafanya mambo yake na hataki kulipa. Lakini hii hofu ya 15% ya makato tungeweza kuiondoa kwa kupunguza makato haya kutoka 15% kurudi kuna 8% au chini zaidi, ili mtu awe na uhuru, awe na faraja, awe na asiogope, asiwe na wasiwasi, asiwe na woga wa kukatwa hii 6% au 5% au 8% ya makato yake kwa mshahara wako kila mwisho wa mwezi. Lakini unapomwambia 15% lazima akimbie, anasema mimi silipi. Kwa hiyo bodi badala ya kutumia njia nzuri za kuwafanya hawa watu walipe, wawe comfortable kulipa deni, bodi inaweka penalty ya 10%. Kwa hiyo watu sasa hivi wameshapigwa penalty, na mimi mwenyewe naona wanaweza akanipiga muda si mrefu, sababu mimi nimemaliza chuo 2019. Kwa hiyo ninavyoelekea wao wanaweza kunigonga penalty tu. Na watu wengi wamepigwa penalty mpaka sasa hivi hawajaanza kulipa bodi, hela bodi. Wengi sana. Bodi inapaswa itumie hii njia kwa sababu the less you cut, the more you get. The more you cut, the less you get. Unavyokata kikubwa zaidi ndio unapata kidogo, kwa sababu watakaojitokeza kukatwa ni wachache, wengine watakuwa wanaogopa. Lakini unavyokata kidogo, watu wengi wanajitokeza kukatwa kwa sababu haiathiri mapato yao ya mwisho wa mwezi katika mshahara wao, kwa mtu bora akatwe. Kwa hiyo bodi ya mikopo imechagua kuwa na warejeshaji wachache ambao inawakata makato makubwa kuliko kukata makato madogo kwa warejeshaji wengi. Ni maarifa tu. Lakini watu wana hofu Yaani bodi inatumia penalty 10% ili watu warejeshe. Watu warejeshi kwa sababu wana hofu, kwa sababu wanajua wataenda kuanza kulipa deni lisilokwisha. Yaani unaanza kulipa deni mwaka mmoja unaisha, unaongezewa tena 6%. Deni linakuwa hivi. Unalipa, unapambana, unalipa, unaongezewa 6%. Deni unapambana, unaongezewa 6%. Kwa akili za kawaida mtu akiona anaweza akakimbia, sema hapana, mimi bora wasinitrace wala sijue niko wapi. Changamoto, this is the problem. Lazima changamoto hizi ambazo ziko bodi ya mikopo tuzipunguze ili watu wawe na afueni ya kutamani kulipa deni la mikopo. Lakini kutokuwa na mchanganuo sahihi wa wazi juu ya makato ya 6% na hiyo 1% ya malipo ya 1% ya utawala ya tozo ya utawala wa bodi ya mikopo. Mtu anaweza akasema hapana, hivi tozo tozo mimi vya kunipiga tu, kwa hiyo mimi silipi. Lakini changamoto hizi tukizitengeneza vizuri, tukazitatua, watu watatamani kwenda kulipa na wala hatutoforce watu kuwapiga penalty 10%. Tunapiga penalty ya 10% kwa sababu tumekosa maarifa ya kuwafanya watu walipe. Tunaanganiza tu watu walipe, lakini hatutoi michanganuo, hatutoi elimu, hatutoi hamasa ya namna gani watu walipe, na changamoto hizi ambazo zipo tuangalie namna ya kuzitatua, wala tunataka tu watu walipe. Lakini ukosefu wa ajira kwa vijana ni changamoto nyingine. Hii changamoto inafanya vijana kutokuweza kulipa ili deni. Matokeo yake bodi inaendelea kupiga penalty 10%. Miaka miwili inapita, vijana wanapigwa hiyo penalty, ajira hakuna. Kwa hiyo lazima serikali ione, itengeneze mazingira wezeshi kwa vijana kujiajiri, na serikali yenyewe iajiri vijana, lakini pia serikali itengeneze mazingira wezeshi kwa sekta binafsi, ili sekta binafsi hii iendelee kuajiri vijana zaidi. Kuna hiyo changamoto, sekta binafsi kuondoka, sekta binafsi kupunguza idadi ya wafanyakazi. Kuna hiyo changamoto kuwa na sheria ngumu, sheria za hovyo, sheria za kuweza kupunguza vijana kujiajiri na kuajiriwa. Kwanza TV ilifungiwa, vijana wengi hawana ajira. Wasafi imefungiwa sijui miezi 6, vijana wengi pale hawana ajira. Kwa hiyo changamoto hizi tunaweza kuangalia namna ya kuzitatua na sio kutumia ubabe, ni maarifa tu ambao ndio tunaweza tukachangia kulipa deni na deni. Sasa mimi mfano mtu hana ajira, unamwekea penalty ya 10%. Haya, miaka 5 alipi, hana hela, unamfanyeje? Lazima tuangalie mikakati mahususi ya kusaidia vijana ili kuweza kujenerate kulipa deni la mikopo. Hatua tunazochukua. Hatua ya kwanza, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tutakuwa na utaratibu mpya sana katika kipindi cha mwaka 2021 kuelekea 2025. Tutakuwa tunaikosoa serikali, tunaishauri, tunaipa maoni yetu kwa kupeleka barua ofisini kwao. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaiandikia barua serikali na kuipa mapendekezo yetu na maoni yetu namna gani njia bora ya kufanya ili changamoto hizi kwa bodi ya mikopo na watu kurejesha fedha ziishe, na malalamiko haya ambayo watu wanalalamika, changamoto hizi ziishe. Hatua ya pili, kupaza sauti juu ya changamoto hizi ili zipatiwe ufumbuzi. Watu wameanza kupaza sauti, unaona Twitter, watu social media, kuna vyombo vya habari, magazeti, niliona gazeti moja liliandika juu ya hizi changamoto. Tuendelee kupaza sauti, na sio wahanga tu sisi, kwa sababu mimi nikishindwa kulipa hili deni, yule ambaye alikuwa mdhamini wangu katika mkataba anapaswa alipe kwa mujibu wa sheria ya bodi. Yaani kama ni baba yangu nilimwandika ndio mdhamini wangu nikaweka na picha yake, alafu mimi nisipoilipa baba yangu anakamatwa. Kwa hiyo changamoto hizi kwa ujumla ni za wazazi, ni za wadaiwa wanafunzi, ni za watu wote ambao wana interest katika jambo hili. Lakini pia ACT Wazalendo, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, tutatumia wabunge wetu wa ACT Wazalendo kuhoji serikali bungeni juu ya changamoto hii pamoja na kuwasilisha hoja binafsi au mswada binafsi kupinga sheria hii ya bodi ya mikopo. Ni hatua tutachukua. Lakini mwisho tutashirikiana na Azaki, wanaharakati, wahanga wa sheria hii ya bodi ya mikopo ili kuangalia namna gani bora ya kuweza kuirejesha hii kesi mahakamani. Kwa sababu nimezungumza hapo, hii kesi iliwahi kupelekwa mahakamani. Nakumbuka kipindi kile wakina Bobu Chacha Wangwe, sheria ya bodi ya mikopo ilivyoundwa tu, wakina Bobu Chacha Wangwe, wakina Wakili Jebra Kambole, wakina Rayson, wakina Mtobesya walipeleka hii kesi mahakamani. Lakini walipeleka kwa engo nyingine.
Jaji katika hukumu yake, kwa sababu ali strike out, jaji katika hukumu yake aliwashauri namna bora ya kuweza kuifungua hii kesi ni kuweza kufungua kesi hii kwa dhidi ya serikali hiyo teva bodi kuvunja mkataba, kwa sababu mimi ninavyoomba mkopo, ninavyoomba, ninavyo apply ni mkataba ninaingia mimi na bodi ya mikopo. Ndio maana napeleka picha zangu, napeleka taarifa zangu, maana yale ni makubaliano yetu. Kwa hiyo bodi inavyovunja mkataba, student loan agreement, ile ni breach of law of student loan agreement ambayo inatakiwa mahakama itoe maamuzi. Kwa hiyo sisi tunavyoendelea mchakato, hatua zaidi tutakayofanya ni kufungua kesi mahakamani dhidi ya changamoto hizi na sheria hii ya bodi ya mikopo. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.